Naam, karibu kwenye mahojiano siku ya Jumanne. Tume ya wataalam kuhusu katiba waliweza kutoa kielelezo cha katiba kwa umma, na sasa Wakenya wote pamoja na washikadau wana siku 30 ili kuweza kutathmini, aidha kuweza kutoa makosa ama kuweza kuongeza chochote. Na ili kuweza kutathmini kielelezo cha katiba hii leo kwenye studio tunaye Bobby Mkangi ambaye ni mmoja wa makamishna wa tume ya wataalam, na vile vile tunaye Bwana Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa Baraza la Walemavu. Karibu. Na pengine tukianza na wewe Mkangi, wananchi wana jukumu gani sasa kwa kuwa tayari kielelezo kimetoka?
Ndio. Kwa mujibu wa sheria ambayo inatoa mwongozi wa marekebisho ya katiba, wananchi wana jukumu kwa muda huu wa siku 30 tangu tuchapishe kielelezo kukitathmini, kukichanganua ili waweze kuona ni mambo yapi ambayo wanakubaliana nao ama kama ulivyosema mambo gani wanataka kukosoa, ili waweze kututumia sisi kama kamati maoni yao ili tuweze kuyajumuisha katika kielelezo ambacho tutaweza kukiwasilisha kwa ile kamati teule ya bunge inayohusikana na masuala ya marekebisho ya katiba. Kwa hivyo ni wakitathmini, wakichanganue ili watupe maoni yao.
Na Mwaura, unawakilisha kikundi cha watu ambacho ni muhimu sana humu nchini, sana sana ni watu wenye mahitaji maalum, na tayari sijui kama umekitathmini, ni kitabu kizito na kina mambo mengi sana, na sijui una maoni yapi kuhusiana na kitabu hicho kwa sasa?
Nataka kupongeza Committee of Experts kwa sababu wataalamu wamekitengeneza hichi kitabu. Na kwa kweli kwa njia kubwa sana wameweza kuangazia yale masuala ambayo yanawahusu watu ambao wana mahitaji speciali, watu walemavu, vikundi ambavyo vimebaguliwa hapo katika jamii hapo kitambo. Lakini katika kila jambo ni ukishatoa kielelezo lazima pia watu wana maoni, na pia tuna maoni yetu ambayo tunaanza kuyapata, na kuna vipengele ambavyo tungelipenda viweze kuimarishwa zaidi ili viweze kukidhi yale mahitaji ambayo tuko nayo katika jamii.
Na tuzungumze hususan kuhusu kitengo kwenye katiba kuhusiana na mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum ama watu wenye ambao tuseme walemavu ama kina nani. Ni ukiangalia kwa kijumla mmewakilishwa vilivyo ama kuna vitu ambavyo vimeachwa nje?
Kwa mfano ukiangalia kipengele cha 9 kinazungumzia kuhusu lugha na kumetambuliwa sign language kwa watu ambao hawezi kusikia. Kuna ile braille ambayo inatumika na watu ambao wasioona. Ukiangalia pia kipengele cha 35 kinasema kuhusu haki za kuishi, lakini hakijaelezea kwamba ni hatia kumuua mtu kwa sababu ana ulemavu ama kwa sababu ya rangi ya ngozi yake kama vile ambavyo kunatendeka kule Tanzania na kadhalika. Kwa hivyo hilo laweza kufanywa ili yaweze kutajwa yale mambo yanaweza kufanya mtu aweze kuuawa tu kiholela holela.
Utaweza kuongeza kitu?
Naweza kuongeza, na kakangu Isaac amefanya kazi nzuri kufikia sasa.
Naam.
Naona amekitathmini kielelezo vizuri.
Naam.
Kwanza kabisa kuna niseme sehemu ya 13 ya kielelezo hiki ambayo inagusia zile principles za kitaifa ambazo sisi kama Wakenya lazima tutafuatilia katika maisha yetu, katika kutangamana kwetu.
Naam.
Na ukiangalia principle hizo, ile ya 13, kuna sehemu moja ambayo inagusia dada zetu na kaka zetu ambao wana mahitaji maalumu ama wana ulemavu, na inasema ya kwamba katika asisi zozote ambazo ni za umma, ambazo pengine watu wanateuliwa ama wanapigiwa kura ili wawe wawakilishi, ni lazima 5% iwe ni ya watu ambao wana mahitaji maalum ama watu ambao wana ulemavu.
Naam.
Kwa hivyo katika ile nguzo yetu kama Wakenya lazima jambo hilo liweze kutendeka. Na kakangu pia amegusia kwamba katika ile sehemu ambayo inataja haki za kibinadamu kuna sehemu ya 43 ambayo inazingatia haki za watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini tukisonga mbele kama alivyotaja, utazingatia kwamba kuna sehemu moja ambayo inayachunga maisha ama uhai wa kila Mkenya kwa jumla, na inasema kila Mkenya ana haki ya uhai na uhai huo huwezi kuondolewa kiholela holela.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo haikumtaja mtu ambaye ana mahitaji maalum, lakini imezingatia jambo hili kwa kila Mkenya.
Mahitaji maalum ama mwingine. Kweli.
Lakini kama tunavyosema na kama ndugu yangu alivyosema, huu ni muda wetu kama sisi wa Kenya kutoa maoni. Kwa hivyo ikionekana ya kwamba pengine ni jambo ambalo lazima tutilie mkazo, sisi kama kamati ni jambo ambalo tunaweza kulizingatia na tuone ni jinsi ipi tunaweza kuona tumeweka katika katiba yetu.
Naam. Naam, kabla tujaenda kwenye masuala mengine tu nizingatie tu hilo swala kuhusu watu ambao wana mahitaji maalum na tuzungumze kuhusu siasa. Hususan wakati huu tukiangalia bunge letu hatujawaona watu vikundi hivi vikiwakilishwa bayana kule ndani, na ndivyo ambavyo umesema kwenye vipengele hivyo 5% iwe ni watu ambao wameweza kupigiwa kura. Sijui kama watapigiwa kura ama ni moja kwa moja watateuliwa, manake ikifika ni mambo ya kura inakuwa ni mambo mengine, na nadhani Mwaura utakubaliana na hayo.
Nafikiri mwanzo rafiki yangu Bobby ambaye nimemjua kwa muda mrefu sana ametajia kwamba 5% ya nyadhifa zote zinafaa kuwa za watu walemavu. Lakini ukikuta kwamba kile kipengele ambacho kinatupatia ile nafasi ya kwenda kuwakilishwa katika bunge kinatupatia nafasi 7 tu. Na hizi 7 sio 5%. Kwa hivyo kile tunasema ni kwamba ni chache, kwa sababu watu walemavu ama mahitaji specially ni wengi, si mtu mmoja tu.
Kweli, kweli,
Kuna mtu wa magurudumu yule asikii, kuna albino, kuna mwingine. Kwa hivyo nafasi 7 hazitoshi. Kwa hivyo ni lazima ziwe hizo nafasi 7 ni 5% ya bunge. Kwa hivyo tunafaa ziwe zimeongezwa kama 10 na kadhalika, kwa sababu kama 5% ya bunge hili ambalo tuko nalo sasa ni zaidi ya viti 10. Kwa hivyo hapo ni jambo ambalo tunataka viongezwe. Lakini ukiangalia pia kipengele cha 76 kimeweza kuhakikisha haki za watu walemavu kwa kufanya kwamba ile tume maalum ya mambo ya jinsia na haki za binadamu kuna kamishna mmoja ambaye atakuwa ni speciali wa watu walemavu. Kwa hivyo hilo tunalipongeza.
kweli,
Lakini tunasema kwamba hata ukiangalia katika ile Senate, nafikiri Bwana Bobby ataelezea, utakuta kwamba tumepatiwa nafasi pamoja na vijana. Na ni kweli tuna vijana kama mimi ambao pia wana ulemavu ama mahitaji speciali, lakini kuna ile changamoto ya kwamba pia vijana ni wengi mno, na tukienda katika zile regions pengine walemavu watatengwa kwa sababu ni wachache.
kweli.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunapenda yaweze kutofautishwa ili tuweze kupata hizo nafasi za kuweza kukua katika serikali.
Na umeweza kuelewa hayo Mkangi, au ni baadhi ya maoni ambayo unapokea hapa studio?
Nayapokea na pia ndugu yangu akikumbuka kwamba wakati ule tulikuwa tunapokea maoni tuliweza kuwa na kikao na tulichanganua jambo hili ambalo kwa kimombo tunasema ni affirmative action.
Naam.
Na najua kwamba kuna ule ugumu wa kuweza ni kama kubaini ni formula ipi tunaweza kuitumia ambayo itaweza kumwakilisha kila mtu ambaye ametengwa ama ni mtu ambaye amedhulumiwa katika historia ya nchi hii. Na ndiposa ukaona kwamba tumependekeza kwamba kama alivyosema katika ile mwanzo tu.
Lakini angalabu watu wameweza kuelewa mawili matatu, na tungependa sana kuwashukuru kwa kuweza kuungana nasi.
Kweli.
Pia vile vile mtazamaji, ni kwamba usikate kauli bila ya kukisoma, usiweze kuchukua hatua kwa sababu umemsikia mwanasiasa ama jirani yako akisema upande huu ndio mzuri. Weza kukisoma na ujiamulie mwenyewe katiba uitakayo. Na hebu sasa mtazamaji, tuweze kupata hali ya anga. Kauli yako? I'm not reading maoni.
Linda Kamtu. Check Kamtu.
The stool is very far.